Nilitaka nisiseme leo mimi na nani anasumbua jiji. Icon TV yao, Icon TV yao, Icon TV yao. Eh bwana, ndio habari ya mjini. Icon TV ndio habari ya mjini, usikose mtu wangu.
Ni msiba mkubwa kwa wale ambao tunajua historia ya Tanzania. Mimi mara ya kwanza nimekutana na mzee Kingunge Ngombale Mwiru ilikuwa mwaka 1970. Wakati ule nilikuwa Tabora School kama kiongozi wa umoja wa vijana pale Tabora School, Tan Youth League, na yeye alikuwa katibu mkuu wa Tan Youth League Taifa. Alikuja Tabora na akaja Tabora School na akazungumza, na wakati ule ulikuwa ni wakati wa Azimio la Arusha, wakati wa masuala ya ukombozi wa bara la Afrika, na hotuba aliyoitoa pale Tabora School ilikuja ikaasisiwa na ikawa baada ya mwaka 1971, ile hotuba aliyoitoa pale tukaikuta ndio hotuba ambayo pia iliongoza mwongozo wa TANU wa mwaka 1971 ambao ulitokea baada ya wakoloni wa Kireno kuvamia nchi ya Guinea, na pia hapa Tanzania palikuwa na mapinduzi ya Idi Amin kule Uganda, na pakawepo na mwongozo, na yeye mwongozo wa TANU 1971 ulikuwa ni mchango mkubwa wa Mheshimiwa Kingunge Ngombale Mwiru. Na Ngombale Mwiru alikuwa ni mtu wa watu kama kwenye mazishi yake inavyoonyesha hapa. Mimi kuna wakati wa ujenzi wa chama chetu cha CUF nilikwenda Rufiji, nilikwenda Mbwera. Mbwera, ukitaka kwenda Mbwera inabidi uende kwa mtumbwi. Nilipokuja kuzungumza naye mzee Kingunge akasema yeye alikuwa katibu wa TANU na huko nilikopita yeye alikwenda huko mwaka 1958. Tulipokuwa chuo kikuu cha Dar es Salaam katika masomo ya Development Studies, masomo ya siasa, kulikuwa na kitabu kilichoandikwa Socialism in Tanzania, na Mheshimiwa Ngombale Mwiru alikuwa na mada katika kitabu hicho ambacho tulikuwa tukitumia wakati unafanya shahada ya kwanza unatumia maandishi ya Kingunge Ngombale Mwiru.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.